Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Kanyaga unamkanyaga nani?
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko. Tembo anajiita mimi tembo kweli, unaona kazi ya tembo, anapasua anga huko.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Haiwezekani mmetengana ndo ulete sababu zangu mimi au tofauti zangu mimi kwamba huyu alikuwa hivi alikuwa hivi. Kwa hiyo inaonekana kama ni unafiki tu.
Umemwacha mtu alafu anakuja kusema mabaya yako, inakuwaje?
Hiyo sana inategemea na jinsi mlivyokuwa mnaishi. Labda pengine kuna ahadi ulimwahidi afu hujazitekeleza, kwa hiyo lazima kidogo akugeuke. Vitu kama hivyo vinakuwepo.
Anakukana kabisa.
Anaweza akakuongelea hata vibaya, anaweza asikukane ila akakuongelea tofauti afu jamii ikakuchukulia sio mtu wa kawaida.
Tayari hapo nakuwa Yuda sasa.
Unakuwa msaliti.
Msaliti.
Ya.
Watu wanasalitiana kila kukicha.
Mtu anasaliti kwa maneno, kwa vitendo, kutokana na vile nafsi yake inavyojisikia kufanya kitu.
Hivi inakuwaje watu wanasalitiana?
Usaliti unategemea, kwa sababu kama mimi nawe tunafanya biashara, labda mimi naweza nikakuahidi kwamba tufanye biashara baada ya muda fulani au tufanye kazi baada ya muda fulani, nitakupa kitu fulani. Unajua kwenye kazi si binadamu, lazima ninapofanya kazi nijue na benefit wapi au na benefit nini. Kwa hiyo kama hivyo vitu nitavikosa afu wewe uliniahidi afu muda unazidi kwenda, mimi lazima nikuone kama mchawi wangu. Si unajua?
Mzee wa figisu sasa.
Ya, inakuwa mambo mengi. Kweli.
Lakini pia anasema kwamba ukiona mtu anakusema vibaya ujue kuna vitu ambavyo alikuwa anaona unampunja.
Kusemwa tulishasema toka dunia inaanza, yani toka kuwekwa misingi ya ulimwengu. Watu waishasemwa, so sisi kizazi hiki. Watu waishasemwa, maneno yanaongelewa. Hata Nabii Yesu alishasemwa. Kwa hiyo kwa binadamu sisi wa kawaida ni kawaida. Binadamu ameumbwa kuongea, huwezi kumnyamazisha wala kumzuia asiongee. Aiongee kile na kitu anachojisikia yeye ndo anachokiongea.
Wanasema kwamba uhuru wa kuongea.
Uhuru wa kuongea chochote unachojisikia, ila usimkwaze mtu wala usitukane.
Ni vijana wangapi ambao ulishawahi kuwasaidia mwisho wa siku akakugeuka na wewe?
Ni wengi, kuwataja kwa majina au moja moja itakuwa ni kazi, lakini kikubwa tunachokifanya sisi ambao tumetembea sehemu nyingi kidogo, huwa ni tenda wema nenda zako. Hiyo ndo kauli ambayo inatusaidia watu wazima.
Tenda wema nenda zako.
Nenda zako, tenda wema nenda zako. Sababu huwezi kujua yule unamtendea hapa anaweza kukusaidia hata pengine hata ndugu yake au mtu tofauti. So lazima mimi nikusaidie wewe au uje unisaidie mimi. Mimi naweza nikakusaidia wewe ukamsaidia mtu mwingine. Ndio maana tuko wengi. Na huo ndio upendo. Yaani tukiwa na upendo ina maana tumemwakilisha Mungu.
Kwa sababu ukiangalia mwanamuziki Diamond Platnumz, Diamond amesaidia watu wengi sana. Yaani vijana wengi wamesaidiwa na Diamond Platnumz. Lakini wale vijana ambao wamesaidiwa na Diamond Platnumz leo hii wamezungumza mambo mengi sana kwamba Diamond Platnumz yuko hivi.
Kwanza tunatakiwa kitu kimoja tukielewa Tanzania na binadamu wote kwa ujumla duniani. Yaani kama mimi nimeamua kukusaidia wewe, sijakuweka sehemu yoyote, labda kuhojiwa, labda kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti, kama sijakuweka, alafu baadaye tumekuja kutofautiana ndo nimekuweka, ina maana hapo kuna tatizo tayari. Kwamba mimi nilikusaidia kwa mantiki gani? Kwamba nikusaidie leo wewe unisaidie kesho, au nikusaidie tu nikimaliza kusaidia uondoke. Kuna vitu wanaongea katika kusaidiana. Ndio maana unakuta misaada mingi inatangazwa. Kwa hiyo huwezi kujua kwa nini wanafanya hivyo. Na kila mtu huwa na nafsi yake. Mimi naweza nikamsaidia mtu nisimuongelee, nikawa nimebaki tu moyoni na nimemwachia Mungu. Kwa sababu bila Mungu mimi nisingemsaidia yule.
Tumeona Harmonize sasa hivi yuko peke yake, aliondoka mikononi mwa Diamond Platnumz. Lakini siku chache zimepita ni kwamba Harmonize ameamua kutoa siri zote za Diamond Platnumz. Inaleta picha gani hii?
Hiyo sasa ni kwa utaratibu wa kimaisha, ni vile ambavyo yeye mwenyewe amejisikia kuongea. Kwa sababu vile vitu sidhani kama vingekuwa vibaya angeviongelea wakati yupo naye. Sasa ni kama pale mtu unapokuwa naye pamoja afu ukija kuachana naye unakuja kumuona kama fulani mbaya. Kwa nini usimuongelee mbaya wakati ule upo naye? Mkuja kumuongelea mbaya baadaye. Kwa hiyo kuna kitu pale. Kwa hiyo ukitaka kujua zaidi undani lazima atafute Harmonize, lazima atafute Diamond.
Kwenye meza moja tujue tofauti wetu ni nini, kwa sababu wote ni vijana wa Tanzania, wote ni binadamu, wote nchi yetu ni moja. Hamna mtu mwenye utofauti. Tunazidiana, mtu analala hivi, mtu anakula hivi, lakini nchi yetu ni moja mzee. Wote tutaenda mbele za haki. Na wote tulizaliwa, na wote tunaishi.
Kusemana semana vibaya kunaleta manufaa gani?
Kusemana vibaya mimi nafikiri ni kutokuwa na kazi. Kwa sababu mtu kama una shughuli zako, una kazi, huwezi kumsema mwenzio vibaya. Pia huwa ni huruka ya mtu. Huenda katika ukoo wao kuna tabia zile za kimbea mbea, si unajua, kwa hiyo anakuta anaziendeleza bila yeye kujua. Lakini kwa Mungu mambo hayo yapo. Mimi nafikiri watu kujirudia tu wawe na hofu ya Mungu, kuongea vitu vingine ambavyo havistahili sio hekima.
Diamond yupo kimya kabisa, hajasema chochote kabisa. Diamond anakwepa kitu gani kuto kumjibu Harmonize?
Wanasema hata ukimya ni jibu, wenyewe wanavyosema. Ukimya pia ni jibu. Sasa huwezi Yupo kimya.
Diamond yupo kimya kabisa.
Sasa huwezi kujua labda ndo jibu lake. Mambo haya yanatokea.
Wewe ukisemwa vibaya utanyamaza kweli? Ukisemwa vibaya leo hii utanyamaza kuto kujibu chochote?
Sasa inategemea na nisema vibaya kwa mambo gani. Labda pengine yale ambayo nishawahi kuyafanya, kwa hiyo ameamua kuyasema mbele za watu. Na mimi nikija kuangalia kwa upande wangu kweli nishavifanya. Kwa hiyo pengine naweza nikanyamaza kimya, au anaweza akaongea vitu ambavyo mimi sijawahi kuvifanya wala sitegemei. Pia naweza nikanyamaza kimya. Sasa inategemea na nafsi ya mtu kwamba unapopokea kitu una react kitu gani, kwamba ni utaongea naye vipi yule jamaa.
Tumalizie kwa hili. Harmonize alisema kwamba kuna siku Diamond Platnumz alisema kwamba Harmonize, nipe mkono tushindane kiuchawi. Mzee baba, inakuwaje hii mpaka mambo ya uchawi tena yanahusika? Diamond huyo anakuambia nipe mkono tushindane. Inakuwaje hii? Maneno ya Harmonize yana ukweli ndani yake kweli, kijana Makonde huyo?
Sasa kiutu uzima mimi siwezi kukuchukua twende baa wakati najua wewe haunywi. Kwa hiyo labda huwezi jua sasa kati ya wale wawili labda ni kazi yao au pengine ndo wanataka kufanya hiyo kazi iwe hivyo, sijajua. Sababu hiyo ni siri ambayo ipo ndani ya moyo wa mtu mpaka akwambie au watu ambao wamemuona ndio unaweza ukajua nini kinaendelea kati yao.
Bwana, neno la mwisho kwa Diamond Platnumz.
Mimi nafikiri ajitahidi tu kutoa nyimbo nzuri. Nyimbo nzuri sio kwamba kusema kucheza na wanawake uchi uchi. Nyimbo nzuri sio kuimba maneno yenye ukali. Nyimbo nzuri avae kistar, aimbe maneno mazuri, jamii impokee vizuri. Mimi nafikiri ana jina kubwa, anaweza akafanya chochote kikakubalika. Tofauti na hivi anavyofanya sasa hivi.
Anajiita Simba ujue.
Ni Simba, lakini sasa kuna Simba pia aliyokuwepo. Yes, ni kwa sababu hiyo jina Simba amelitoa msituni. Simba wa msituni. Kwa sababu hiyo jina lake sisi tunamjua Nasibu Abduli. Hiyo Simba amejipachika. Sasa asije akajipachika usimba afu akafanya mambo kama ya Simba. Inakuwa sio vizuri.
Ulalua.
Ya.
Pamoja sana jina?
Haina noma. Bana, mimi naitwa Manywele.
Manywele.
Pande za Segerea hapa.
DJ Manywele kabisa ama inakuwa?
DJ Manywele mwenyewe kwenye 1 na 2. Ya.
Bwana pamoja sana bwana DJ.
Hamna noma, shukrani mzee wa kazi. Ya, hamna noma sana. Bana, big up sana. Poa.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani? Kanyaga unamkanyaga nani?
Hapo patamu hapo. Hapo patamu.
Tembo anajiita mimi tembo, kweli unaona kazi ya tembo. Anapasua anga huko. Tembo anajiita mimi tembo, kweli unaona kazi ya tembo. Anapasua anga huko.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.